Basi msiendelee sana. Ya Adam rabbaika wasaidaika ambihum biasmaihim, waeleze majina. Akasema ya Rabbi, maki Sayyidina Adam ni kama watu wa balagha, yani wanakupa hata kile ambacho hujaomba. Kabla sijaanza naanza na wao. Huyu si ndio Jibrili huyu alayhi salam, au sio wewe? Kanjuaje? Ambia ndio binadamu. Yani binadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba ana automatically ya elimu. Yani kuna baadhi ya mambo Mungu anamzidishia bila kuingia darasani kwa sababu asilia yake ni elimu. So unaona mtu akiozeshwa mke, kaishi na wema, mridhishe mkeo, fanya hivi na vile. Lakini unamkuta mtu anamudu mkewe tena anakuwa kidume kweli kweli, mpaka yule mke anasema ah, wallahi mume wangu hakuna mwanaume aliyokuwa matatari kama wewe. Lakini hakuna kungwi alomwambia ukaanze hivi, umalizie hivi, utapiga fatha hapa, afu hapa dua, tashkili itamalizikia hapa. Unakuta automatically tu mambo yenyewe yanajiongeza. Basi kila mmoja anasifiwa hivyo hivyo na mke wake. Hiyo elimu kakupa nani? Allah. Anakujuvisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Allama al-insana ma lam ya'lam, anamjulisha mwanadamu asoyajua Allah. Adamu akataja vitu vyote vile. Hii sio elimu ndogo hii. Adamu akataja vocha, tena ilivyokuwa matata akataja ya Tigo, ya kifurushi, ya Zantel, ya nini, vyote akataja hivi. Ufikiri hii ni elimu ndogo? Ndio maisha yanaendeshwa kwa asmaul ashya. Maisha yanaendeshwa. Wewe ingekuwa hii elimu ya majina haijaja leo, wafanya biashara maduka wangeuzaje? Ingekuwa tokea asubuhi mpaka jioni unauza kitu kimoja tu. Maana wewe anayekuja kununua sabuni haijui, kwa hiyo mnaanza kutafuta duka zima. Kile kitu kinateleza, kikoje? Kumbe kipo kwenye makabati juu huko. Unataka pini haijulikani, lakini wewe ukiingia tu, bwana unazo vocha? Nazo. Unataka Tigo au Zantel? Yaani anakuuliza majina 20. Amini nirushie kifurushi bwana. Hayo majina sio elimu ndogo. Akawaambia usjudu li Adam. Bwana usiendelee bwana. Tena alivyokuwa ana maarifa mzee Adam pale pale kaongeza, ya Rabbi, ngoja ngoja. Huyu mwanangu anaitwa Daudi mwana wa Aisha. Mwanangu huyu. Maana alitaja mpaka ule umri. Hadithi ya Mtume. Huyu mbona umempa miaka 60 ya Rabbi? Huyu akija duniani kama kaingia asubuhi jioni anaondoka. Muongezee. Malaika walikuwa siku zote hawajui chochote, wameshangaa tu. Bwana kichwa hiki. Mtu anaweza akasimulia visa hivi, jamaa na kumbukumbu, kichwa kilikuwa hicho, tena sio kichwa, ilikuwa bichwa la mzee Adam. Anasema huyu hapa muongeze, akasema basi. Nimuongeze ngapi? Hata 40 ya Rabbi. Ambia sawa. Basi tutamuongezea 40 iwe 100, lakini kwa sharti hiyo 40 tunakupa wewe babake, yeye ataishi ile ile 60. Anasema pia si neno, mimi si babake bwana. Mimi si babake. Ndio maana ihtiyaji Musa wa Adam. Nabii Musa alipokutana na Nabii Adam alimletea tabu kidogo, ambia mzee umezidisha makeke yako, si ilikuwa tuzaliwe peponi sisi. Ushatutolesha, unaona sasa. Akamwambia njoo kidogo nikueleze, unajua kwa nini bwana? Kuna hekima yake yeye kutolewa huko. Si ile aya ilitangulia, nataka kumleta khalifa. Kwa hiyo kutolewa peponi sio udhalilifu. Kwa sababu matangazo yashatangulia kwamba aje kiongozi. Sasa kama asingetoka peponi angekuwaje kiongozi? Basi akasema jamani wote msujudieni. Baadhi ya ulama wa tarehe wanasema walimsujudia fasajadul malaika kull, wote wakasujudu. Katika sura Araf nafikiri, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Na asili yake ni Adama. Hayo mambo ya tajwidi ya Sheikh Omar Muia hayo. Huko hatuingii huko. Illa iblisa lam yakun minas sajidin. Sasa wote wamesujudu. Adam anashangaa mmoja tu kasimama kama mlingoti ya sujudu. Mwenyezi Mungu asema ya Iblis, ma manaka alla tasjude. Na sijida hii ilikuwa vipi? Wengine wanasema ilikuwa ni ile sijida kama sisi tunavyoswali. Sasa ilikuwa ni amri ya Allah.
Wengine wanasema ile sijida kama sisi tunavyoswali ile ni special kwa ajili ya Mungu. Ile ilikuwa kama kuinama tu hivi, Bwana heshima yako. Lakini kwa kifupi sijida zilizoruhusiwa kwa viumbe ni hizi. Ziliruhusiwa kipindi hicho afu zimekatazwa. Ya mwanzo ndio hii ya malaika kwa mzee Adam. Ya pili ni ya mzee Yakubu kumsujudia Sayyidina Yusuf pamoja na watoto wake. Ndio ile tafsiri inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara, ilikuwa usawa raaituhunna li sajidin, lakini kwa sababu ndoto ililenga baadaye watakuja kuwa watu, ikawa raaituhum. Raaituhum, hii ni dhamiri ya vyenye akili. Sasa wambeleni huko, huwezi kumuita mzee Yakubu raaituhun, itakuwa raaituhum pamoja na familia yake. Tamam. Au kwa upande wa pili wengine wanasema sawa ya tendo la kusujudu vivyo hivyo. Ibilisi akasema khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Hii ni dharau ya wazi mimi kuambiwa nimsujudie kiumbe huyu. Juzi tu yalikuwa matope, udongo mweusi wa kuvunda, matope haya yanafinyangwa mtoto mdogo huyu. Leo mimi niambiwe nimsujudie? Mimi siwezi. Wewe nitakusujudia. Huyu simsujudii. Malaika walishangaa kweli. Jamaa katakabari huyu. Mwenyezi Mungu akamwambia na kulaani kuanzia sasa. Innaka anta rajim, utapata laana mpaka siku ya kiyama. Akasema kwa sababu ya huyu hasidi wangu, hata Adamu hajafanya, anasikia hizo hiwar. Ambia sasa andhirni au undhurni, andhirni ila yaumi yub'athun, niweke mpaka kiyama, usiniue. Fabima aghwaitani, vile ulivyonipotoa mimi, angalia nitakavyompoteza huyu jamaa, nitampambia na kizazi chake mbele nyuma kulia, maovu ya kila sampuli. Mungu kumkubalia kutupa mtihani, akamwambia nitakuacha. Lakini mwenyewe asema nitakaoshindwa ni waja wako wenye ikhlasi. Kwa mtu yeyote mwenye ikhlasi, Ibilisi hamuwezi. Mwenyezi Mungu ambia ya Adam, sasa wewe Adam, hebu sogea peponi hapo. Adam akaingia peponi, akaoneshwa neema za Mungu, lakini akaonekana hana raha. Sasa hatujui ni yale mazungumzo ya fujo na vurugu au ni huu upweke. Mwenyezi Mungu mwenyewe akatambua huyu yuko peke yake, akampumzisha kidogo. Hapa kushotoni mwake pakatoka mtu mwenye mbavu nyingi kuliko zake. Mwanaume ana mbavu kama 7, mwanamke kama 10 na hivi. Akaja mtu anafanana na yeye lakini jinsia tofauti. Adamu alikuwa amefunga macho yake. Peponi hakuna kulala, maana kulala ni nisful mauti au ni akhul mauti. Basi ile kuamka nakutana na mwanamke mweupe Mwarabu safi. Akamwambia walima khuliqti, kwa nini umeumbwa wewe? Ambia litaskunu ilayya, wewe huna utulivu, nikukande nikuliwaze. Pale akamwambia ya Adam sukuna anta wa zawjuka aljanna, sasa ishi na huyu lakini kuleni kila kitu, wala taqraba hadhihi shajara. Hapa tutaweka nukta. Naona watu wa jikoni hata hawatuiti. Anasema ishi na mke wako peponi, wakula minha ragadan, kuleni kutokamana na hii bustani ragadan, wallahi maridhawa kabisa. Lakini wala taqraba hadhihi shajara, kuna mti umeguswa, huu mti msiguse. Huu ulikuwa mpera nini huu au mpogopogo? Baadhi wanasema ulikuwa ni mkomamanga, na wengine wanasema ulikuwa ni muepol, wengine wanasema ulikuwa ni mtende, lakini wengi wanasema haujatajwa kwa sababu kutajwa kwake ni elimu ambayo haina faida yoyote. Hayo ukishajua unaongeza nini katika elimu? Au kuto kuujua, wanasema fahuwa jahilu la yadhuru, ni ujinga haudhuru chochote. Tamam. Na kuna faida gani yeye Adam kukatazwa kula ule mti? Hakuna faida yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu ni lile lengo la uhai, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Akishakupa uhai lazima akuonje, akupe majaribio, na majaribio yapo ya kila sampuli. Mwenyezi Mungu katuhalalishia tupu za mbele, tamam. Halafu tupu za nyuma ni dhambi kubwa sana baada ya dhambi ya shirki, lakini kaziweka pale pale karibu, sisi zingewekwa hata mbali huko, yani pale pale kwenye starehe Mungu kaweka mtihani. Sawa.
Ndio hivyo, ili ukitaitihanika tu umefeli. Ukisimama sawa sawa, anasema Mtume, hiyo pepo imezungushiwa ashahawati, vitu ambavyo vinakupa mtihani. Lakini moto umezungushiwa almakarih, vitu vibaya vibaya. Lakini moto bwana umezungushiwa madems, kamar, pombe, utapeli, utariku sala, yani vile vitu ambavyo nafsi inapenda hawa. Lakini pepo ujipinde, uache liwati, si kitu rahisi. Na mara nyingine mpaka watu wa dini wanafeli. Wanafeli sana watu wengi. Na wanawake wanalalamika, wallahi wanalalamika sana wanawake. Shekhe mzima yule, sasa alikosea, nilikuwa najaribu tu kutafuta starter ya nini? Shetani ilo analipambia kuliko chochote kile. Japo wenyewe wasema kuna aliwatu sughra wal kubra. Kuna liwati ndogo na kubwa. Ile kubwa mume kwa mume, ile ndogo mume kwa mke, lakini hakuna nafuu. Yuko sahabia mmoja wa Mtume alimuua mume wake usiku alipomfanyia vitendo hivi, zama za Umar. Umar naye akataka yule mwanamke auawe. Sayyidina Ali asema subiri bwana, usimuue. Akamwambia mama, nenda kamzikeni maiti siku tatu njoeni. Walipokuja baada ya siku tatu, akasema twende tukafukue kule kaburini. Ile kwenda kufukua maiti hayupo. Sayyidina Ali asema huyu kweli alimfanyia mkewe hivi. Yaani Allah anakukataa kukuweka katika hii ardhi yake, ukifanya vitu hivyo ukafanavyo, anakupeleka kwa watu wa Luti huko. Umejengua mwenyewe katika uumma. Inna atainaka al-kauthara, eti Kauthara ni kisima ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama atachota maji, atatunywesha kwa mikono yake. Kuna makundi matatu, atatunywesha kwa mikono yake mitukufu matamu na hutosikia kiu milele. Kundi la pili atanywesha kwa upawa. Kundi la tatu atawapa ule upawa wanywe wenyewe. Bwana,
Ya Allah, subhanallah,
sijui mimi nawe kundi gani? Wataanza kugombania, unajua watu ile. Basi ile kugombania wanaingia malaika wanapiga makofi, malaika wana mikono mikubwa, piga makofi mpaka Mtume analia. Kwa nini unalia Muhammad? Mnapiga watu wangu, wafuasi wangu. Ambia hawa si wafuasi wako, wenyewe wamejitoa. Na mijitu ya Lutu yumo, na mijitu ya Musa humo, kwa vitendo vyao wamejihamisha.
subhanallah,
We sema tu raha ya ng'ombe nundu, sema tu hivyo. Sema tu hivyo. Hao watu wa jikoni nao, haya, shekhe wachungulie bana. Wachungulie. Sasa wakiwa wanachunguliwa watu wa jikoni, namalizia. Wachungulie. Dakika 20. Basi mimi sina neno, mimi sina neno. Nabii Allahi Adam akaumbiwa mke wake Hawa. Wakaambiwa huu mti msiule. Qur'ani inasemaje? Faazallahuma shaitan. Shaitani akawafanyia zalal, zallat, akawatelezesha. Shetani mbaya. Unajua aliwaambia nini? Nyie, ili tunda tamu kuliko yote, na mkila ili mnaishi milele ya mfi, na mtajua siri nyingi za Mungu. Hatuli. Nyoka mbaya, nyoka ni alama ya uovu, akatumwa embu kula. Basi nyoka anang'ata ng'ata, ajilamba yale matunda yale. Unajua tena Adamu ambia na mke wake, mtu nje mara moja tu afu tunatema wewe. Kachi. Anaanza kula. Ile kula tu Nabii Adam kajihisi yuko uchi na haja imembana.
subhanallah,
Hii ni alama anayeghadhibikiwa na Allah hutembea uchi. Sawa, alivyojiona na hasira ya Mungu kajikuta uchi. Kwa hiyo ukiwaona watu wanakwenda uchi, wana hasira ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu wanataka uhuru, wanajua hata peponi watu watatembea uchi. Hakuna kutembea uchi. Mungu asema alla tajua fiha wala ta'ra. Peponi hakuna njaa wala hakuna kwenda uchi, kuvaa kwenda mbele. Wanaoenda uchi wanyama. Wanaoenda uchi wanyama, na mnyama hastajabishi wala hatamanishi. Maana hata yule mkorofi anaenda kutembea na wanyama, yeye mwenyewe anajificha. Sasa anajijua yeye mwenyewe ni mkorofi. Basi Nabii Adam aliulizwa na Mola wake, atafarru minni, Unanikimbia? Faina almafaru, sasa unakimbilia wapi? Maki alikuwa anajificha kwenye miti. Akamwambia, unajua Mwenyezi Mungu umenifanyia hisani, umeniumba, umeniheshimisha, umenipa vyeo juzi, nimesujudiwa na leo umenionya, umenipa na mke nistareheke, alafu nimekukosea ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akamwambia, kweli umefanya makosa, ihbitu minha jamia. Sasa nakufukuzeni, tokeni sasa hivi hapa, tokeni, hamna kukaa hapa. Ya Rabbi, tokeni, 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 tokeni. Ihbitu minha jamia, nenda. Wakafukuzwa bwana. Akashukia India, mkewe akashukia Jida Maka, na Ibilisi naye huko huko ndo alishushwa. Malaika mmeleta bomu bwana, nenda huko ulikokuwa. Akashukia katika moja ya miji fulani katika mlima fulani Iraq, na kile kidudu mtu nyoka yule kilitimuliwa, asema unzilatil hayya, na nyoka naye alikuwemo, akafukuzwa. Nabii Adamu akaomba toba, Rabbi, sisi tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Kifupi Mwenyezi Mungu alimwambia, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wakaletewa dini na walikutana pale Maka, na mwaka huu inshallah baada ya miezi 6 pengine tukaenda Maka. Nikifika Maka nitatamani kupaona pale alipokutana baba yetu Adamu na mkewe Hawa ummul bashar. Walipokuja huku duniani wakaanza kuishi maisha ya mke na mume, wakawa wanazaa watoto, lakini kila mimba inaomea inapatikana bintun wa ibnun, mtoto wa kike na wa kiume. Ikawa katika mimba 20 akapata watoto 40. Mimba ya mwanzo akaja mtoto anaitwa Qabil na dada yake. Mimba ya pili akaja mtoto anaitwa Habil na dada yake. Wakakuwa hawa, walivyokuwa wakaingia baleghe na wanawake wakavunja ungo, ikabidi Adamu awaozeshe watoto wake kwa tofauti. Habil muoe dada yake Kabil, Kabil muoe dada yake Habil, usimuoe uliotoka naye, na ni dharura japo ni tumbo moja kueneza watu ulimwengu. Sasa unatakaje? Hutaki kuoa? Ambia nataka. Ana sautazawaja ukhti, mimi naoa dadangu mwenyewe. Dada yangu mwenyewe mimi ndo naoa. We mtoto wewe, dada yako kabisa, ambia kabisa, yeye ndo unamtaka, uniambii kitu. Kwa nini unamtaka dada yako? Wanasema ile mimba ya mwanzo yule dada alotoka, kanat shabiha li ummiha Hawa umm albashar. Huyu dada wa mwanzo alikuwa mzuri, anafanana na mama Hawa umm albashar. Na mama Hawa kama alivyoeleza Mtume ni ajmalu mraa fil alam, ni mwanamke mzuri duniani, akifuatiwa na mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim. Hawa Mungu aliwapa uzuri. Hawa Mungu aliwapa uzuri. Leo kuna mwanamke sipati dhambi naye, ila sikuambii nani, sipati dhambi naye, sikuambii kama ni mke wangu, sawa au ni mdogo wangu, lakini ni mwanamke naruhusiwa kumtizama na kuongea naye chochote, ila sikwambii ni nani. Basi leo nilivyoongea naye video call, basi moyoni nilikuwa nasema inshallah fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utafikiri ule udongo wa mwisho mwisho kamaliziwa yeye huyu. Sema tulikuwa tumenuniana kidogo, lakini moyoni yanansura, mashallah. Nilimuona mzuri kabla sijaenda Ijumaa, nikasema siangalie sana mwisho ikaja kuwa hutuba ndio hiyo hiyo. Sasa uzuri huu, hebu niambie mama Hawa alikuwaje? Si mchezo. Huyo mke wa Sayyidina Ibrahim japo hakuwa na kitu cha kidunia, alikuwa mzuri hatari. Na wanawake ni kama gari. Hizi gari kuna mtu mwingine anasema, siku mkipata renji, ushawahi kuona mchuma renji? Unajua kwa nini anaisifia? Imerembwa indicator yake, honi yake, rangi yake. Si unajua kuna rangi za pesa pesa zile, taa zake. Basi na mwanamke Mungu kamremba hivyo hivyo. Kampa viungo 99 vya uzuri, ambao wewe ukiangalia lazima uchanganikiwe. Sasa mwingine Mungu anaviongezea uzuri, unaweza ukaona kidole tu kile ukashangaa, rangi tu, sauti tu ile. Basi Mwenyezi Mungu kajalia neema hizi. Na ndio maana wake zetu wakienda peponi Allah wote atawafanya wazuri. Hakuna mvimba macho huko. Watakuwa wazuri.
Sana. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni mzuri, anaunda vitu vizuri. Na kahimiza wale pia watu wale vizuri, mitume wale vizuri. Basi huyu Saida Hawa ni mzuri, huyu mtoto wake alifanana naye, kwa hiyo akawa amechukua uzuri wa mamake, anamshinda dada yake Habili. Sasa Kabili anasema, itakuwaje mwenzangu umpe mke mrembo, mke mzuri, mimi unipe mvimba macho, mke mbovu? Hicho kibaya ale mwenyewe, mimi dada yangu. Msiniambie ambie hayo mambo yenu hayo, sitaki. Mzee Adam akamwambia, hadhihi haramun alaika ya akhi, hii sheria hii. Basi kama hutaki kunisikiliza mimi, sikiliza amri ya Mungu, qaddim qurbanan ila Allah. Ukisoma katika suratu Maida, Allah amewasimulia, anamwambia Mtume, watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar fatuqubila min Habil walam yutaqabbal min al-Qabil. Soma habari za watoto wa Adam, Habil na Qabil, walipopeleka qurbana sadaka kwa Mungu, ikakubaliwa ya mmoja, ya pili ikasusiwa. Kwa kifupi, kuweka kituo, wanasema kana Qabil sahibu mazraa. Kaka mtu Qabil alikuwa mkulima, akachukua matunda yalooza yana vijongoo, maharage yaloharibika, alikuwa bakhili mkavu. Akasema Mungu hana neno, utoe zote kwa ajili yake kwa sababu gani? Akachukua vitu vibaya. Lakini huyu Habil alikuwa na tabia kama za babake Adam. Akatafuta hurufu mbaham, kondoo mnono, kwa sababu yeye alikuwa mfugaji. Wakazichukua zile sadaka, wakaenda usiku India hiyo, wakaenda kuziweka katika mlima fulani fulani, wakawa wanasubiri. Ukaja moto hewani, ukanyakua kondoo, mebia utajua huko huko, ukaondoka kondoo. Mazao yakasusiwa, yakapigwa na upepo pale pale. Brother akakasirika, akaambia inaonekana Mungu na babako wewe wanakupendelea wewe mtoto. La aktulannaka, wallahi nakuua. Na ndio watu wa mwanzo wasema awwalu ma'asiyatin au awwalu dhanbin waqa'a fi sama. Hii ndio dhambi ya mwanzo, kiburi, kwa sababu ya uzuri wa mwanamke ndio inaanza, takuua. Yule mdogo mtu akasema hata hawanipendelei, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban. Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri. Nimetoa kwa ucha Mungu, wewe hukutoa kwa ikhlasi, unampa Mungu vitu vibovu. Na kama utanyosha mkono wako litaktulani, ili unipige mimi, mimi sinyoshi nikupige. Kwanza nikikupiga na kuua sasa hivi. Wanasema kana Habil ashaddu min Qabil. Huyu mdogo mtu alikuwa na nguvu kuliko kaka mtu. Alikuwa na nguvu kuliko kaka mtu. Tamam. Na inatokea. Ila nataka wewe ubebe madhambi yangu na madhambi yako, fatakuna min ashabi nar. Akamwambia nitakuua kweli. Basi akawa anamvizia mdogo wake. Mdogo wake kaenda kuchunga, usingizi umemchukua, kalala chini ya kungo ya mti, kaja na bonge la jiwe, akampiga nalo likapasua kichwa chake. Kaua pale pale jamaa. Mzee Adam kaenda zake kwenye ibada zake usiku za hija. Alirudi alilia huyo. Alilia huyo, kilio si cha kawaida. Sasa alivyomuua ndugu yake ili amuoe yule binti mrembo, je, alimuoa?